Habari, mimi naitwa Veronica, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kazi yangu ni kusaidia familia kuwa na watoto wenye akili na wenye afya. Ubongo wa mtoto wako kukua kwa haraka kwa kipindi cha miaka 3 ya kwanza ya maisha yake.
Kadiri unavyomsaidia kukuza ubongo wake kwa kipindi hiki, ndivyo atakavyokuwa mwenye akili na furaha katika maisha yake ya baadaye. Na ukianza mapema ni vizuri
Hizi nini baba? Kanga.
Za saa hizi
zaidi.
Salama.
naona mnalisha kanga.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Haya.
Kanga. Waite.
Elijah huyo. Nani?
Leo tutaona jinsi ya kukuza akili ya mtoto kuanzia anapozaliwa mpaka miezi 6. Twende pamoja nami ili kuona familia hii ikifanya kazi nzuri ya kumsaidia mtoto kukua kiakili zaidi. Twende.
Mkamate huyo. Mkamate.
Hodi jamani hapa.
Karibu.
Za saa hizi namuona Eliza amechangamka.
Salama kwema.
Huyo. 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 Mtoto mzuri.
Watoto wenye furaha na wanaojiamini wanaelewa haraka.
Kaa hapo anatabasamu. Eliza.
Aija.
Wazazi wenye busara wanaangalia ishara za mtoto na kuzijibu kwa vitendo.
Aija. Huyo. Nani?
Unaweza kumfanya mwanao kuwa na akili kwa kufuata mambo muhimu matatu: cheza, ongea na pongeza.
Ya baba. Nani huyo? Baba. Baba.
Eliza, angalia. Huyo baba yuko wapi?
Huyo umemwona baba?
Huyo, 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 huyo.
Tazama jinsi wazazi wanavyocheza na mtoto wao.
Jambo la kwanza, cheza.
Ubongo na uwezo wa mtoto wao hukua kupitia michezo.
Baba huyo.
Muhamasishe mtoto wako kudadisi kwa kucheza michezo kama kucheza, kuchezesha uso, kutingisha kengele,
Baba. Baba.
Eliza, bye bye.
kushika na kugusa vitu safi na visivyoweza kumzuru
Bye bye.
Wow.
mtoto.
Mwamkie baba.
Ehe, niamkie.
Mwamkie baba.
Niamkie.
Elija mwamkie baba.
Huyo.
Nani?
Kuna michezo mingi ya kucheza na vitu vya kila siku vya nyumbani. Huhitaji kununua vitu vya kuchezea vya gharama ili kukuza akili ya mwanao.
Tiki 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 tiki.
Hakikisha unatenga muda kila siku kucheza na mtoto wako.
Nana, mkiona hiki ni kizuri eh?
Michezo huimarisha ukaribu na mtoto wako, kukuza lugha
Haya, chukua.
Hiki anakipenda.
na kuchochea kudadisi na uwezo wa kujifunza.
Mwah.
Pokea.
Haya.
Tazama jinsi wazazi wanavyoongea na mtoto wao.
Jambo la pili, ongea.
Tiki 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 tiki. Haya.
Kuongea na mtoto humsaidia mtoto kuboresha uwezo wa kuelewa lugha.
Asante.
Muimbie nyimbo za chekechea na nyimbo zinazojirudia na zinazohusisha mikono.
Akitingisha. Tiki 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 tiki.
Tabasamu sana na umtajie vitu vyovyote vinavyokuzunguka.
Kizuri. Mwah. Asante.
Tazama jinsi wazazi wanavyomjibu na kumpongeza mtoto wao.
Jambo la tatu, pongeza.
Tingisha tiki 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 tiki.
Kumwonyesha upendo mtoto na kumpongeza humjenga mtoto uwezo wa kujiamini na huimarisha ukaribu kati ya mzazi na mtoto.
Tiki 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 tiki. Tiki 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 tiki. Eja. Mwah.
Kumwambia maneno kama vizuri sana, najivunia kuwa
Vizuri sana mwanangu.
Najivunia kuwa na wewe mwanangu.
na wewe, nakupenda, una akili, kunamhamasisha mtoto wako kujifunza na kuchunguza.
Eliza, mwah. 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 Unataka? Aya. Achukua. Chukua dada.
Usiweke mdomoni.
Usile, sio chakula hiki. Aya. Asante.
Kitu cha mwisho na cha muhimu, kumbuka kumlinda mtoto wako na majeraha na ajali wakati akicheza.
Muweke kwenye mkeka msafi, kuwa makini na mtoto wako na hakikisha vitu vyote anavyovigusa ni visafi.
Chukua.
Chukua dada.
Hii sio ya kula mama, hii ya kuchezea eti. Sawa mama, hii sio ya kula.
Asante. Chiki, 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 chiki. Tingisha na wewe.
Mnafanya kazi nzuri kujenga akili ya mtoto wenu. Ni tofauti gani mmeziona kwa mtoto wenu?
Utofauti upo mwingi tu. Nikitabasamu pia naye anatabasamu na kufurahi pia na kucheka pia, anapenda kuchezea vitu kama hivi hapa.
Vizuri sana. Na we baba?
Tangu nimeanza kucheza naye unifurahia, na pindi napoondoka unitafuta.
Vizuri sana. Mnadhani ni vigumu kuchangamsha akili ya mtoto wenu?
Nilidhani mwanangu ni mdogo sana kuelewa kile ninachofanya. Lakini cha kushangaza anaitikia kile ninachofanya.
Sawa kabisa.
Hii inanifanya niwe karibu naye sana.
Safi sana. Na we baba?
Nilikuwa nafikiria watu wataniona mimi kichaa kwa kucheza na mtoto. Lakini sijali, maana najionea mimi mwenyewe mtoto anavyochangamka. Sasa nimejua maana naweza kumsaidia mtoto wangu kuwa na akili. Kila anapopata nafasi huwa natenga muda wa kucheza naye.
Sawa kabisa. Mnafanya kazi nzuri sana. Endeleeni hivyo hivyo.
Asante kwa kutufundisha.
Asante kwa kushukuru. Agnesi, unataka kufanya kazi gani ukiwa mkubwa?
Mwalimu.
Ah, mwalimu. Safi sana.
Hongera sana mwanangu.
Sawa sawa.
Watoto werevu hutengeneza maisha bora kwa familia na taifa kwa ujumla. Cheza, ongea, pongeza na jibu ishara za mtoto ili kumsaidia kukua kiakili na kujiamini. Mapema uanzavyo ndivyo atakavyokuwa na akili zaidi. Cheza, ongea na mpongeze mtoto. Wazazi wenye busara wana watoto werevu.